Turudi hapa nchini Kenya na tuangazie taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari. Mzozo wa uongozi umezuka katika muungano wa Waislamu jijini Kisumu ambapo makundi mawili yametofautiana kuhusu mipango ya kufanya uchaguzi wa kuwaleta viongozi wapya ofisini. Mwenyekiti aliyepo kwa sasa Sheikh Musa Alfan ameapa kutoruhusu uchaguzi wote kufanywa licha ya amri ya mahakama kuamuru shughuli hiyo kufanywa. Wakati huo huo, baraza la Waislamu nchini SUPKEM limeelezea kusikitishwa kwake na kukosekana kwa sajili ya wanachama wa muungano huo. Yusuf Ndicho, mmoja wa viongozi kwenye muungano huo, aliwaambia wanahabari jana mjini Kisumu kwamba ipo misikiti inayowasajili wanachama kinyume cha sheria kwa madhumuni ya kushiriki kwenye uchaguzi huu.
From the representatives of the Supreme Council of Kenya Muslims, it's been found that Kisumu Muslim Association is not ready. They do not have modalities in place. The way membership drive has been carried on, the way registration has been carried on is questionable.
Hakuna mtu yote amekataa uchaguzi, ila tu isiwe pengee na hatua zenye zinaweza kutufikisha katika uchaguzi ulio bora, na tutafanya hivyo inshallah.
Walioko katika ofisi sasa hivi, na haipo katika katiba ya Kisumu Muslim Association Electoral Board. Hiyo board haipo katika katiba ya Kisumu Muslim Association. Lakini cha kusikitisha ni kuwa hiyo board, anayeongoza hiyo board ni mfanyakazi ya current chairman. Yeye ndio amekuwa ni kama Chebukati na yeye ndio amekuwa kama Al-Ghurer, manake yeye ndio amechapisha makaratasi na yeye pia vile vile ndio anataka asimamie uchaguzi, na sisi tunaona ya kuwa